Asa siku zote wanasema pata pesa tujue tabia yako. Ni namna ambavyo Diamond Platnumz pesa zake zinawageuza maadui zake kuwa marafiki zake wa karibu. Yaani mtu yoyote ambaye unataka kuishi maisha mazuri ya sasa hivi unaambiwa kaa karibu na uwaridi na wewe uweze kunukia. Huyu hapa anaitwa Mr. Chocolate Flavor kutokea Sharobaro Records, moja kati ya mabraza au mafaunda wazuri ambao walipambania kabisa kuhakikisha Chibu anafika hapo ambapo yupo hii hapa siku ya leo. Moja kati ya story ambayo umewahi kuisikia pia kumhusu Diamond Platnumz na Bob Junior ni ile story ambayo Diamond Platnumz alizungumza namna ambavyo alikuwa akienda pale Sharobaro Records, anaosha vyombo kwanza na nini, unajua zile unatumwa sana dukani, unaosha sana vyombo vya wasanii pale wakishapata msosi na nini ili upate nafasi ya kurekodi, lakini hiyo time unakuwa unaomba sana chansi za kurekodi ili uweze kufika hapo ambapo wewe upo. Mimi niseme pia Diamond Platnumz ana deserve mengi ambayo ameyapata kwenye maisha yake kutokana na namna ambavyo alipambana kufika hapo ambapo yupo siku hii hapa ya leo. Bila kupoteza time yako, mimi nikupeleke kwenye story ya leo ambapo inasadikika tuseme hivyo kwamba Bob Junior bwana ni moja kati ya machawa wengine, ukiachana na kuongezeka kwa Baba Levo ambaye juzi kati H Baba ambaye juzi kati Baba Levo alisema Diamond Platnumz alimwambia Baba Levo, mbona unaniongezea watu wengi sana wewe? Baba Levo akasema huyu atakuwa wa mwisho tu bwana, sikuongezei watu wengine kabisa. Unajua zile noma sana. Lakini Bob Junior anaonekana kama ni chawa mwingine ambaye anaongezeka kwa engo yake, anakuja kama Haji hivi kupitia hiki ambacho amekifanya siku hii hapa leo. By the way, pia ni kuombe pia mtizamo wako kwenye hili hapa, isije ikawa wengine labda wanamuonea hivi, lakini tuende moja kwa moja kwenye alichokifanya Bob Junior, lakini pia nitakufahamisha ni kipi ambacho wanazungumza Watanzania, mashabiki wa Diamond, lakini pia mashabiki wa Bob Junior mwenyewe juu ya hiki ambacho amekifanya, namna ambavyo amezungumza. Kuna picha moja kali tu ya Diamond Platnumz ambayo amevalia suti nyekundu, ameiposti Bob Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Tena bora angeposti huko Insta story, kaposti hapa kwenye hii inaitwaga public kabisa, ili kila mtu aweze kuona kwamba mimi sifichi wala simung'unyi maneno bwana. Licha ya kasumba za juzi kati ambazo zilimsumbua kati yake na Wema Sepetu na nini, Bob Junior sasa hivi anarudi kwenye trend bwana. Amegundua akiwa na Diamond Platnumz hata muziki wake unaweza ukaenda. Najua zile, labda kuna ngoma pia inakuja soon. Sawa bwana, nitazungumza mengi sana leo juu ya Bob Junior, lakini nikupitishe hapa kwanza, alafu zeni tutarudi. Au vipi? Bob Junior ameposti hiyo picha kali tu ya Chibu akiwa amevalia hiyo suti nyekundu, pete zake zile kali kabisa, mwenyewe anasema za gharama, na kitai fulani cheusi pale juu ya shingo. Hapa chini Bob Junior ameandika msanii namba 1 Afrika Diamond Platnumz, na hapa chini amefafanua tena kwa Kiingereza akasema the number 1 artist in Africa is Diamond Platnumz. Kwa nini Bob Junior kazungumza hivi? Wabongo wana majibu yao bwana. Tunapita huku. Huyu anaitwa Abdul Jayala anasema njaa mbaya haijawahi kumwacha mtu salama. Bob Junior wewe wakufanya hivi leo? Kiba for real, huyu ni fans wa Kiba, anasema siku hizi pombe zimeanza kukupeleka kubaya kaka. Samaradi Kiuno anasema okay sawa, ona vitu vyako. Lucky HKN anasema unajipendekeza hadi unaboa blow da. Aisee, kiukweli naona kuna watu hii kitu imewakela hii. Yaani kuna mwamba kaandika kwa huzuni hapa mpaka hiyo da yenyewe alivyoikazia kwamba kweli Bob Junior Mr Chocolate Flavor tulikuamini, leo wewe kuzungumza hiki ambacho unakizungumza kweli. Sawa bwana, kwani nini mtu si anasifia tu jamani? Kuna ubaya gani Bob Jizi? Huyo anaitwa Mansol John anasema kaka wewe ni mkubwa sana tena sana, wewe ndio umemtengeneza huyo Diamond na yeye aonyeshe love kwako, hata kama kuna matatizo yalitokea nyuma ya malizeni yapite. Sawa mwanangu, mimi nakubali kile ambacho umeniandikia. Son Masilo anasema exactly, ya tubini tukabili vyetu kwanza. Okay sawa. Huyu anaitwa Ima Magari anasema okay sawa mwanangu, wewe na promo za magari tusiamini kwa kweli, mambo ni mengi, muda ni mchache. Bob Junior wao kuandika hivi, anaitwa Masa. Huyu hapa okay sawa, wewe mwanangu, nimepita na ujumbe wako, ngoja nimalizane na hawa hapa. Huyu anaitwa Victor anasema na wewe umekuwa chawa siku hizi, da dunia hii. Benjamin Mkanis Kamisana anasema yani uproducer umekushinda, umegeuka kuwa chawa. Diamond kweli pesa iheshimike.
Okay. Maniliza anasema from Sharobaro present to Wasafi Records. Okay, sawa. Mjagada anasema brother, acha kudanganya watu hivyo, ukisema Tanzania hapo nakubali, lakini sio Afrika. Hasa mwanangu, najua ili uwe chawa unatakiwa upige mwingi, unatakiwa upige ile Afrika, yani jamii ielewe. Wewe unasemaje Tanzania alafu Chibu asije kukuelewa baadaye. By the way, pia niseme shout out kibao pia kwa kwao ambao unaitizama Hot Chamber. Nakubali pia kile ambacho unakifanya, unaweza kudropisha maoni yako hapo down, afu sisi tukaenda sawa sahihi hapa kutokea place yote ambapo unatutizamia sisi sasa hivi, twende sawa. Sehemu ni moja, chama ni moja, pia wanaliitaga HOT Hot Chamber. Nyumbani kwetu TZA, mimi wanaliitaga Samba. Hivyo yani, fanya kama ambavyo nimekupanga. Subscribe TV yako hii hapa. Dropisha maoni yako pia hapo chini kupitia Hot Chamber sahihi hapa. Huyu hapa anaitwa Bob Jeez Bob Junior. Mtizamo wako ni upi juu ya hiki ambacho amekifanya, juu ya mazungumzo ambayo ameyafanya, juu ya ushauri ambao ameutoa kwamba Chibu ndo msanii number 1 artist kutokea Afrika sasa hivi ambaye sisi tunamwaminia. Mimi naitwa Samba the 20 before, see you next.